Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi katika hali zote, amebaki kwa Mungu. Kwa hivyo basi, karibu tuenende kwa pamoja pale, tusome kitabu cha Mwanzo, yani ukipenda Genesis. Mwanzo sura yake kuanzia sura 15 kuanzia mstari wake wa 7. Genesis chapter 15 from verse 7. Biblia inasema hivi kwamba Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, mimi ndimi Mwenyezi Mungu niliyekuleta toka Uri, mji wa Kaldayo, ili nikupe nchi hii uimiliki. Lakini Abrahamu akamwambia, E Mwenyezi Mungu, nitajuaje kwamba nitaimiliki nchi hii? Mwenyezi Mungu akamwambia, niletee ndama wa miaka 3, mwanambuzi jike wa miaka 3, kondoo dume wa miaka 3, na hua na kinda na la njiwa. Naam, mstari wa 10. Abrahamu akamletea hao wote, akamkata kila mnyama vipande viwili, akavipanga katika safu mbili vikielekeana. Lakini ndege hakuwakata vipande viwili, na tai walipoijia hiyo mizoga, Abrahamu akawa anawafukuza. Mstari wa 12. Jua lilipokuwa likitua, Abrahamu akashikwa na usingizi mzito, hofu na giza nene vikamfunika. Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba wazawa wako watakaa kama wageni katika nchi isiyo yao, watakuwa watumwa na watateswa kwa muda wa miaka 400, for 400 years. Mstari wa 14, hata hivyo nitaliadhibu taifa watakalolitumikia na hatimaye watatoka wakiwa na mali nyingi. Lakini wewe utaishi maisha marefu na kufariki kwa amani. Wazao wako watarudi hapa katika kizazi cha 4, kwa sababu uovu wa Waamori haujakamilika bado. Mungu, tunakushukuru kwa neno lako. Tuomba kwamba ukapate kutusaidia tupate kulielewa vema kwa jina la Yesu. Amen. Naam, tumesoma hadi mstari wake wa 16, lakini unaweza endelea hadi mstari wa 20 upate kifungu hicho vizuri. Kwa ajili ya muda ruhusu tufike pale. Lakini naposoma pale tunapata kutambua kwamba Abrahamu alifika mahali ambapo ameambiwa utamiliki na kadhalika. Kwa hivyo amefika katika nchi na Mungu anamwambia utamiliki hapo. Alafu naye anafika mahali anajiuliza, nitajuaje kwamba yafaa nimiliki hapa? Nitajuaje? How sure will I be? Kwa sababu naweza kuwa nafanya mistake. Unajua Abrahamu ukiona anauliza maswali kama haya ni mtu ambaye alikuwa amekipitia. Kwa hivyo alikuwa hataki kufanya mistake tena. Hataki kufanya mistake. Anataka kwamba akisema, akikubali, ajue kwamba ni Mungu amemwelekeza na ako right kufanya uamuzi ambao amefanya. Kwa mfano, niongee na kijana ambaye umefika mahala ambapo ushaingia kwenye uchumba, ukaingia kwenye uchumba, ikafika mahali ikagonga mwamba, kikaumana, na baada ya kuumana ukawa unajiuliza, mbona Mungu, kwani ulikuwa wapi? Na baada ya kujiuliza hivyo, you don't want to make any other mistake. You know, somebody who has ever been engaged sometimes back na kikaumana, si same na yule ambaye hajai kuwa engaged, kwa sababu huyu mwingine ako extremely careful, hataki kufanya mistakes zenye alifanya pale mwanzoni. Kwa hivyo ako pale, ukiangalia Abraham pale ako very careful, hataki, anasema Mungu ndio najua sauti yako hii ni yako, lakini Mungu utajuaje? How sure will I be? Na asubuhi leo nahisi kuongea na mtu ambaye una maswali. Umefika mahala ambapo unajiuliza, Mungu nitajuaje? Nitajuaje kwamba Mungu umeniita niache kazi niingie katika huduma? Mungu nitajuaje kwamba Mungu umeniita, huyu ndio mume wangu, huyu ndio mke wangu? Mungu nitajuaje kwamba Mungu umekusudia kwamba nifungue biashara mahali hapa, ama nifungue kanisa mahali hapa, ama Mungu nitajuaje? Kuna maswali ambayo unajiuliza, God, how will I be sure kwamba ni wewe ambaye unanielekeza kufanya ABCD? Hii safari naenda kufanya, hii huduma naenda kufanya, Mungu utajuaje kwamba uko ndani? Unajua kuna mtumishi wa Mungu mmoja alisema, stoki hapo usipoenenda nami. Kwa hiyo basi afika mahala ambapo tunasema hakika Mungu nitajuaje? Nataka niwe sure kabla nitoke. Sitaki kufanya vitu kwa akili zangu, sitaki kufanya vitu kwa tamaa za kwangu na mawazo yangu na masomo yangu na kadhalika, bali Mungu nataka kuenenda nawe. Nataka kuzungumza nawe asubuhi ya leo. Unajua juma lililopita on Friday last week tuliweza kujifunza tukapata kujua kwamba nitajuaje sauti ya Mungu. Naam, hapa sasa tumevuka mpaka si kujua sauti ya Mungu tu, ila sasa tumefika mahala ambapo tunataka kujua Mungu nitajuaje kwamba Uko pamoja nami, as in, ni makusudi yako nifanye hiki. Na vijana wengi wako pale wamechanganyikiwa. Anafika mahali amefika umri wa kuoa amechanganyikiwa. Si kwamba hakuna mtu, lakini wako wengi amechanganyikiwa. Pasipo Mungu unaweza ukafanya uamuzi usiokuwa unafaa. Mungu atusaidie katika yote. Lakini siri ama mbinu ya pekee ya kupata hiyo siri, ya kupata kuelewa ni vipi? Naam, Abrahamu akafika mahali alipouliza Mungu, Mungu naye akamwambia toa dhabihu. You know, are those things related? Nataka kujua Mungu nitakuwaje sure kwamba uko hapa. Alafu Mungu anakuambia toa sacrifice. Ai, hizo vitu zinaingiana. Kwa kweli ukiangalia hazikai kuingiana, lakini Mungu anajua ni kwa nini. Na ndiposa basi wakati umefika mahali una maswali kama hayo, ni vema upate, kwa sababu huelewi, hujui, ni vema. Unajua wakati ambapo unatoa dhabihu, last time tulipata kujifunza kwamba kwa kutoa dhabihu ni kama umejiachilia kwake Mungu kiasi kwamba umesema Mungu, vita hivi ni vyako. Mungu, maswali haya ni yako. Kwa hivyo unafika mahali you are surrendering it fully to God, unaachia Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo unajiuliza maswali, anasema toa dhabihu. Ukitoa dhabihu unaachilia kwangu. Unapoachilia kwangu, basi nami nitakupa jibu. Na la ajabu ni wakati Abrahamu anajiuliza, Mungu nitajuaje, nitajuaje? Basi Mungu naye ukisoma pale mbele katika mstari wa 12, Biblia inasema kwamba kukawa na usingizi mzito, nini kafanyika, alafu Abrahamu akaona maono. Mungu akaanza kumuonyesha siri za siku zijazo. Anamwambia watoto wangu, hii taifa lako hili watashikwa, watapelekwa, watashikwa, wekwa mateka, watateswa kwa muda wa miaka hivi. Anamwambia vitu ambavyo vitafanyika 400 years to come, so many years to come. Anamweleza siri mambo yatakayotokea. Wow. Kwa hiyo basi anapata kujua siri, ama anapata kujua maisha yake ya usoni, siri zilizofichika za usoni baada ya kutoa hiyo dhabihu. Na basi ningependa kujuza kwamba mbinu ya pekee ya kupata hizo siri zilizofichika za siku za usoni basi ndio hizo. Ni nini? Ni wakati ambapo unafika mahali una maswali alafu unatoa dhabihu. Ukishatoa dhabihu, unatoa dhabihu, si, nikwambia ni anything ambayo unahisi unaweza toa. Hata kama kuna mmoja alitoa kwa Biblia peni moja, peni moja tu, na Yesu akamtambua. Kwa hiyo basi nawe pia chochote kile useme kwa Victor, mimi sina dhabihu. Hapana. Kuna mtu anaweza toa, unaweza enda shambani ukavuna maembe ukapeleka kama dhabihu. Unaweza ukatoa kuku wako, unaweza ukatoa nguo yako, unaweza kufanya kitu tu. Basi unapofanya hivyo wakati una maswali, unaachilia kwa Mungu. Maana si kwamba Mungu anahitaji pesa zako, si kwamba Mungu anahitaji maembe akule, hapana, si kwamba lakini unatoa kwa kazi ya Mungu, unaenda kutoa pale kanisani. Maana hicho ndio unaweza toa. Kwambia Mungu, God, najua vyote hivi wewe ndio ulinipa and naachilia kwako. Mungu nisaidie. Bila wewe siwezi. Basi hapo hapo, basi unapofanya hivyo, Mungu naye anaingilia kati, alafu anakupa siri hata zaidi ya kile ambacho uliuliza, exceedingly abundantly above all. Mungu atusaidie. Mungu aenende pamoja nasi katika hali zote, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa popote pale ulipo, ombi langu kwamba tuchukue hatua hii ili tuweze kupata siri hizi na Mungu atuelekeze zaidi. Tuendeleze hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, nasema mbinu ya pekee ya kupata siri zilizofichika za siku zetu za usoni basi ni kupitia hapo. Wakati una maswali, mbona, why, itakuwaje, nitajuaje, basi Mungu naye anakufanyia njia wakati ambapo unatoa dhabihu pale. Mungu akutende wema. Shalom.